That inside the jail, Jesus is
Na Yesu yumo mule mule.
Amen.
inside there too.
Livunjeni hekalu hili,
You should break this temple,
Ndio.
lakini ndani ya siku tatu
but within 3 days,
Tatu.
nitakuwa nimelijenga.
I'll be able to build it back again.
Amen.
Yesu mwenyewe akawa ndani mule mule.
Jesus Christ himself was inside there.
Amen.
Endelea.
Yes. Na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea,
Ndio. Nao ulikuwa kama unamea.
unachanua maua.
Nao unatanua nini?
Maua.
Fimbo ya Haruni ilikuwa fimbo ya mzabibu, na ndiyo ambayo ilimwakilisha Yesu mwenyewe.
Amen. Amen.
Haruni alikuwa na fimbo,
Yes.
Aaron was having a rod
Musa alikuwa na fimbo,
Amina.
and Moses was having a rod, and all these were representing the cross of Jesus
na hizi zote zilikuwa zinawakilisha msalaba wa Kristo.
Amen.
Christ.
Zilikuwa fimbo mbili.
There were two rods.
Amina.
Ya Haruni ilikuwa inachanua, inatoa maua.
The ones of Aaron was the one that was flourishing, giving out flowers.
Amen.
Fimbo ile ile ya Haruni
The same rod of Aaron
Ile ile.
ambaye ni mmoja wa wazao wa Walawi,
that was among the
Yes.
sons of the Leviticus,
Yusufu aliyetupwa gerezani ni mmoja wa uzao wa Lawi.
that was thrown in jail.
Amen.
Fimbo yake ikatokea kwenye ndoto.
His rod happened
Amina.
Yusufu alivyoota fimbo inachanua,
appeared in the dream. Joseph
Ndio.
unatoa matawi,
was a rod
Yes.
ni matawi matatu.
flourishing, giving out branches, 3
No.
Akaona na maua yanatoka, akajua ile ile fimbo iliyoenda kuwatoa Israeli Misri
branches, and he saw flowers coming out, and he knew the same rod
Oh.
imetua gerezani.
during the days of the Israelites.
Oh. Ile ile.
Fimbo ile ile iliyotoa Israeli Misri
The same rod that removed the
Ile ile.
imeingia gerezani.
Israelites from Egypt.
Hata leo fimbo ya msalaba imeingia ngomeni, itakutoa mahali, itakutoa mahali, itakutoa mahali.
Even today, the rod of the cross, as you have entered at Ngomeni, you are going to be, it's going to take you somewhere. It's going to take you out of somewhere.
Fimbo inayochanua, fimbo inayotoa matawi, fimbo inayotoa mizabibu itakutoa.
And you're going to be flourishing. And the road that, and it's going to take you somewhere.
Ruka juu, sema natoka.
Jump up and say, I'm going somewhere.
Wow!
I'm going to be removed and taken somewhere.
Wow! Mungu hatakuletea ndoto ambayo huna tafsiri yake.
God is not going to give you a dream that you won't have
Amen.
Atakuletea ndoto ambayo ukiangalia hivi,
interpretation. He's going to bring you a dream that when you
Ehe.
kama we ni Esther, utajua nimenyoshewa fimbo ya dhahabu.
see like this, you will see. If you are Esther, you see that the rod of gold is pointed to you.
Ni saa ya kupita kuingia kwa mfalme kinyume cha utaratibu.
It's time for you to go to the king's house
Yes.
without following the system.
Wengine wakiingia kinyume cha utaratibu wanakufa siku hiyo, lakini wewe ukinyoshewa fimbo kama aliyonyoshewa Yusufu akiwa ndani ya gereza, pale pale unafunguka, unajua ni saa yangu ya kutoka kwenye gereza.
Others, as they enter differently from the system, they are sent back. But you, once the rod is pointed to you, as how it was pointed to Joseph in jail, you know it's my time to be out of a jail.
Wengine wanaona fimbo, wewe unaona msalaba wa Kristo.
Some saw the rod, but you see the cross of Jesus Christ.
Wengine wanaona fimbo, wengine wanaona mzabibu, wewe unaona damu ya Yesu Kristo.
Some can see a rod. Some, they even see a vine. But you see the blood of Jesus Christ.
Nisikilize vizuri.
Listen to me
Amen.
Kuna watu watatafsiri msalaba unaokuja kuugusa leo,
carefully. There are people are going to interpret
Amen.
lakini Mungu akupe mtazamo tofauti na wanavyotafsiri.
the cross that you are going to touch today. But God should give you a different
Amen.
Wewe unauona uponyaji, wao wanaona msalaba.
perspective of your interpretation. You can see a healing, they just see a cross.
Wewe unaona ushindi, wao wanaona msalaba.
You see victory, they see a cross.
Wewe unaona baraka, wao wanaona msalaba.
You see blessings, they see a cross.
Amen.
Wewe unaona kitanzi cha watesi wako, wao wanaona msalaba.
You see the strangulation of your enemies, they see a cross.
Amina.
Mungu akufanyie sawa sawa na jinsi unavyoona.
God should do for you as much as you see.
Kesa tena amina nyingine ambayo ni nzito zaidi.
Say amen and be blessed, more viewers all over the world, and God is going to bless you.
Endelea kusoma pa.
Vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva.
Vile vishada vikatoa dhabibu zilizoiva, zilizokuwa na maana,
Amen.
That heart sense,
Amen.
zinazoonesha wazi ya kwamba damu zabibu ilimaanisha damu ya Yesu.
the ones that will show clearly that the vine was representing the
Asante Bwana Yesu.
Zabibu zilizoiva
blood of Jesus Christ.
Amen.
zilimakilisha damu ya Yesu.
They were
Amina.
Yesu alisema kikombe hiki
representing the blood of Jesus Christ. Jesus Christ said,
Yes.
cha divai, zabibu ndio inayotengeneza divai.
this cup of divine is the one that
Amen.
Anasema ni damu yangu itakaomwagika kwa ajili yenu.
makes the vine. He said, it's my blood that is going to be
Amina. Yes.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa kunikumbuka mimi.
shed for you. You should do this whenever you drink in my remembrance.
Amen.
Mungu aimimine damu yake kwenye maisha yako.
Jesus Christ should raise his blood in your life.
Amen.
Damu ya Yesu inaleta upatanisho.
The blood of Jesus Christ brings
Asante Yesu.
Damu ya Yesu inakuunganisha kama inavyokurudishia uwepo wa Mungu, inavyokuunganisha na Mungu,
reconciliation. The blood of Jesus Christ is connecting you as how it's restoring you the presence of God, as how it's
Kwa damu ya Yesu.
inaweza kukuunganisha na mume sahihi,
connecting you with Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu.
It's able to connect you with the right husband.
inaweza kukuunganisha na baraka,
It's able
Kwa damu ya Yesu.
inaweza kukuunganisha na pesa.
to connect you with money.
Damu ya Yesu.
Fedha zilizofarakana na maisha yako, naamuru ukutanisho nazo kwa damu ya Yesu Kristo.
It's able to connect you with blessings. The money that has been conflicted with your life, I command it to be connected to you through the blood of Jesus
Amina.
Nasema kila jambo jema
Christ. I can say every great
Yes.
ulilofarakanishwa nalo
deed that was conflicted with
Lolote.
ukutanishwe nalo tena, upatanishwe nalo tena.
you to be reconciled with you through the blood of Jesus
Amina.
Hey, kwa damu ya Yesu Kristo.
Christ. Through the blood of Jesus Christ.
Amen.
Damu ya Yesu inazungumza upatanisho.
The blood of Jesus Christ. It speaks about reconciliation.
Amen.
You have what has been completed in
Umefarakana na nini kwenye maisha yako?
Amina.
Na fedha,
your life with money,
Yes.
na mali,
with wealth,
Nini?
na utajiri.
with riches.
Nini hicho?
What has been completed with
Umefarakana na nini?
Amen.
Damu ya Yesu itakupatanisha.
you in your life? The blood of Jesus Christ is going to reconcile with
Amen.
Ndipo ambapo Yusufu alipoona
you. That's where Joseph saw that.
vile vijiti vitatu
So the three
Amen.
au matawi matatu ya mzabibu
branches, all the three branches of the vine
Yes.
ambayo yamebeba mbele yake maua,
that carried flowers,
Amen.
lakini pia
but
Yes.
yamebeba dhabibu zilizoiva.
also they have carried vine that were ripe.
Amen.
Akajua damu ya Yesu imeshaingia ndani ya gereza, imekuja kufuta kesi yangu ya ubakaji,
And he knew it was the blood of Jesus Christ that has entered. It has come here to erase my case of raping.
Ndio.
imekuja kuchukua uovu wa bandia.
It has come here to remove the sin
Yote.
Wow!
that was kept out of life.
Kila uovu uliosingiziwa naamuru ufutwe kwa damu ya Yesu.
Every kind of sin that they have deceived about you, I command to be erased through the blood of Jesus Christ.
Umesingiziwa umaskini, wewe sio maskini, na ufuta kwa damu ya Yesu.
You are not a poor person. I erase it through the blood of Jesus Christ.
Umesingiziwa kansa, una kansa, tunaifuta kwa damu ya Yesu.
You have been told that you have cancer. We are erasing it through the blood of Jesus Christ.
Umesingiziwa HIV, una HIV, tunaifuta kwenye damu yako, tunaifuta kwenye mwili wako, tunaifuta kwenye maisha yako.
They have told you that you are HIV positive. We are erasing HIV in your blood. We are erasing it in your body. We are erasing it in your life.
Ruka juu, sema futa, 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 futa.
Jump up and say, we are erasing it in our life.
Tafuta, futa, futa, futa.
We are erasing it in our body.
Tembelea watu watatu, mwambie imefutika hiyo.
You should meet three people and say it's already erased.
Imefutika hiyo.
Wape high five, mwambie imekwisha hiyo.
You should tell there is, it's finished already.
Imekwisha hiyo.
Wape watu, ongeza watatu wengine, wape high five, mwambie imekwisha hiyo.
You should tell them, you should add three more and tell them, give them high five and say it is finished already.
Imekwisha hiyo. Tembelea kama vile idadi ya madhabahuni inavyosema. Mwambie laana ya wachawi tayari kwa damu ya Yesu imefutika, imefutika, imefutika. Geuka kushoto na kulia, mwangalie jirani yako mbele na nyuma, huku ukimtamkia na kukiri ya kwamba damu ya Yesu imefuta.
Tell your neighbor that it's already erased, it's finished through the blood of Jesus Christ. The blood of Jesus Christ has erased everything that has been a burden in your life.
Yes.
Ongeza amina nyingine tena.
You should put your hands together for Jesus Christ.
Amen.
Say amen and be.
Kila kosa.